Long time. I trusted you with my life. I trusted you with my kids' life. Na ndio hiyo umeruin. You have tampered with it. Ulifanyia mtoto nini?
Sijamfanyia kitu by the way. Hakuna kitu chochote nimefanya.
Ulifanyia mtoto nini? Ulifanyia mtoto nini?
Please nakuomba tu.
Kwa hivyo ako na bibi.
Hi guys, welcome to Pasta Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's on at Pasta Group Limited, where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pasta Group Limited. Weka solar, achana na stima.
Ladies and gentlemen, this is Pasta Show. Guys, kama huja subscribe kwa hii channel, then hata wewe mwenyewe unatukosea. Make sure you have subscribed to this channel. Make sure una share this story na make sure una follow the story. Niliwaambia the first episode ikikupita hauwezi elewa the next episode, so ni must ufuatilie ndio utaielewa. Ni sawa sawa. So tumeshika the guy ambaye anajiita DCI ambaye ni ukora that we see. Hiyo ni ukora tuliona hapo, hakuna DCI, UDCI pale. Umeona the guy tumemwambia weka password, amekataa. Tumejaribu kutumia kifua, imekataa. Tumetumia nguvu, imekataa. Sometimes huwezi fanya the same thing you accept different result. Ni sawa sawa. So inabidi tutumie another trick. Tumeamua at least tumwekee ile dawa ya kulala. Tumeona paso simu yake ni ya face lock na bado ni ya fingerprint. You understand? So hiyo ni kitu rahisi kwetu, haizi tuletea kiburi ama unajaje kifoko?
Furthermore amekataa kuweka password. That is the best way ya kutoa hiyo password.
Si ndio?
Yeah.
And do you think this person is a DCI, a real DCI?
Hiyo ni mkora bana. DCI wapi?
Pale hakuna DCI, si ndio?
Yule jamaa ukimwangalia hivi unaona kama ni DCI. Hiyo sura yake hakuna DCI hapo. Huyo ni mkora.
Hakuna, hakuna, hata mimi nimeona.
Yule amemsave tu jina ya ukora. Lakini unajua mengi tutapata kwa simu.
Unajua simu yake ndio itatuambia kila kitu. Na ni simu yake itatuambia mali mtoto wa Clyde ako. Sisi mission yetu ni kuokoa mtoto. Period. Sawa sawa? Mlete. Mlete tujifanye sisi ni marafiki wake. Tunaachana na hii story tumfanyie hiyo kitu. Si dawa ushatengeneza? Mwende. Guys, this is Pasta Show. Kama unakosa kusubscribe then you are missing a lot. Sasa.
Vitu zetu bwana.
Kiongozi, karibu karibu karibu. Karibu hapa. Karibia tu. Unajua mbona hakuna haja ya tubishane. Si unaona hata tumekupea simu. Hakuna haja tubishane. You understand? Songea tu hapa, songa tu.
Hatuna ubaya na wewe.
Unaona? Sisi hatuna, by the way, first of all, pole kwa kila kitu tumekufanyia. Pole kwa hiyo kuchapa tumekuchapa. Ya sorry.
We are sorry for you.
You understand? Ni venye sometimes unajua wewe unaelewa tu binadamu na hasira. So I think una understand these things. So venye tumekaa hivi chini, mimi na mkubwa wangu hapa, huyu pia ni DC, ni mkubwa kama wewe. You understand? Like, najua wewe ni DCI, si ndio? So mi nimeona at least unajua pia si poa kuchafulia mkubwa jina.
Ni ukweli.
Si poa kuchafulia mkubwa jina. So si tumeona venye nimekalia hivi chini nikaona tukuondolee hii kesi. Ni kama vijana wanakuwekelea.
Wewe rudi wenye ulikuwa unafanya.
Mi nimeona ai venye nakuona huwezi kuwa unafanya hiyo kitu kama hiyo.
Huwezi kuwa ukifanya hiyo kazi, si ndio?
Huwezi kuwa unafanya kitu kama hiyo.
Huwezi kuwa ukifanya hiyo kazi.
Wenyewe siwezi fanya, mimi sifanyangi hivyo.
Si ndio?
Ni ile tu mtu unakutana na mtu anakutuma tuma lakini huelewi.
Obvious, najua ama inaweza kuwa bado ku investigation.
Hii ni pesa unatafuta vile unaweza kula.
Aha.
Si kupenda kwa mnogo.
Si kupenda kwako.
So unashtukia tu unakutana na msichana kusema kuna pesa imeivana mahali, wewe utawacha?
Wenyewe huwezi acha pesa, hata mi siwezi acha.
Wewe unaweza wacha?
Siwezi.
Bas.
Pesa nayo, pesa huwezi acha.
So hizo vurugu vurugu nimenyamaza tu, umenifinya, lakini mimi sina ubaya. Ni biashara.
Najua sisi ni wakubwa, tunataka tuongee mambo mbili tatu hapa.
Ni biashara.
At least tunaweza share idea bado kwa hiyo biashara, tunaweza join.
Kwa hiyo biashara by the way.
Biashara. Na mimi sijahusika kitu yoyote.
Tunaweza join kwa hii biashara yako. Aya,
Ni lakini mpaka pia si kusota, si ndio?
Mimi sina, mimi sijafanya kitu mbaya.
mi hata najua wewe hauwezi kuwa umefanya kitu.
Hawezi kuwa umefanya kitu kama hiyo.
Wewe hata huwezi ua.
Mimi, umepata mtu mimi nimeua mtu.
Ah ah.
Bas.
Mimi unajua hata najua, unajua mimi najua vizuri hata ule mtoto alikuwa pale ni kucheza alikuwa anacheza.
Wewe hata hawezi ua, hata venye unakaa huko.
Huyo alikuwa anakimbia akajificha. Sasa nikaona
Akajificha hapo, si ndio?
So walikuwa wanacheza na watoto wengine, maybe akajificha chini ya kitanda.
mmenipata.
Yeah.
Ya, si unajua ile mchezo ile ya watoto.
Kibrikicho. So najua, mimi najua huyu jamaa.
Huwezi kuwa ukifanya hiyo kazi by
But this guy is a good guy. He's a good guy by the way. Huyu jamaa hata venye
Mtu poa,
Sikuwa na
namuona tu hivi.
wewe ni mtu poa, nisalimie tu.
deal mbaya. Mimi sikuwa na deal mbaya.
Wewe ni mtu poa.
This guy is a good guy. You understand?
Mimi sikuwa na deal ingine.
Yeah. Hebu tuletee maji hata tukunywe.
Acha nikupee, unaona uko na kiu juu ya kuchapa, lakini ya
Niokolee maji. Haina mambo, haina mambo.
At least tukunywe maji bro.
yeah.
Mi by the way venye nakuona, you are not a bad person.
Mimi niko sawa.
Unaona? You are not a bad person.
Mimi sinanga ubaya na mtu.
Watu ndo wako na ubaya na wewe.
Hii Kenya unajua ni business ndogo ndogo huku na huko.
Hii biashara mnafanyanga aje? Mwekee tu maji hapo.
Tu maji. Tuongee tu kidogo biashara.
Ai.
Hii biashara mnafanyanga aje? Hata sisi tuingize.
Biashara.
Biashara hakuna.
Pia pesa ni kutafuta, watu ni kutafuta pesa. Pia sisi tunaweza penda kuenjoy this business.
Biashara kama gani?
Tuseme tu ya mtoto. Unajua mimi, we ni mimi na wewe tunajua. Tunajua hizi deal. Unaona? Tunajua hizi deal. So tunaweza ingia ndani bro.
Tuambie tu hapa kunaendanga aje.
Mimi nakupromise hizi vitu zote tutatoa na hizo video zote tumechukua tutadelete.
Tutadelete.
Mko sure?
Tuko sure.
Tutakusafishia tu jina.
Tutakusafishia jina na ubaki uende free.
Yeah, ukuwe innocent na urudi home.
Na tu promise, aki tu promise.
We promise you.
Kenya unaweza tukosea ni after kukusafishia jina alafu bado ukae Kenya. Haki ya Mungu hiyo utanikosea. Ni promise utaenda Uganda.
Mtanipea fare?
Haina shida.
Pia tutakupea.
Haina shida. Sisi bora tu promise, tukisha delete hiyo video unaenda Uganda, ukae Kenya.
Oh.
Au usikae Kenya, juu ukikaa Kenya utakuwa umetukosea. So unaona pia sisi tunajiingiza kwa shida. Si hata unaona? Na unajua hii deal, hizi ni biashara zinapigwangwa chini ya maji. Na unaweza tusaidia.
Utupe business haya, tutuambie venye hii biashara inakuwa.
At least pia mimi naweza kuwa maybe shareholder, maybe sihusiki direct but nakusponsor. Tunaweza kuwa finance manager wako. Kunywanga maji, kunywanga maji.
Tuamini. Kunywa maji.
Usiogope. Don't be afraid.
Kuna kiu.
Don't be afraid. Then
Ye mmeninyonga hapo nje.
Kunywa maji.
Mmeninyonga man.
si unajua nilikwambia ni hasira ya mwanaume. Mwanaume ni hasira tu. Lakini ni yule jamaa alikuwa anatupea tu pressure.
Hiyo ilikuwa tu hasira ya dakika kidogo, wewe fanya. Kunywa tu maji. Hivyo nimekunyonga at least.
Please, unaona tunakwambia sorry kwa maji.
Pumue vizuri.
Unajua mimi venye nimeona wewe uko tofauti na watu wengine.
Hao wengine ndio wakora, wewe ni mtu innocent bana.
Wewe venye nimekuona you are very different. Na wewe ni mtu wenye unaweza okoka.
Na mtu mwenye tunaweza saidiana.
Ah, mimi nimeokoka.
Wewe ni mtu umeokoka.
Mimi nimeokoka.
Si ndio? Wewe ni mtu umeokoka.
Hizo business mnaweka oh. Iko tu sawa.
Yeah. Wewe ni mtu umeokoka.
Ah, mimi niko sawa.
Mimi najua, unaona? Hata mambo ya simu, hata sasa sitaki simu, mambo na simu yako ati password, weka nayo.
Weka tu na simu yako, wewe unataka tu uende home.
Si tunataka bora tu promise.
Uende tutulie kwako. To promise.
Ukitoka hapo utaenda uhame pale. You understand? Utaenda uhame pale na uende Uganda.
Niende Uganda.
Ama wewe una plan aje? Hebu niambie sasa kama tumekusamea, una plan yako inaweza kuwa gani?
Si mseme America, Uganda ni hapa.
America ndio itajificha vizuri.
Uganda si ni hapa chini.
Unajua sasa watu wako pesa watatumia ni visa.
But America si unajua ita take time kupata visa, passport, nini.
Hiyo business ndogo ndogo hiyo.
Utakaa hapa pata unavuka.
Uko nazo?
Hizo business
Uko na passport na visa.
iko.
Uko na
Eh.
Kwa hivyo America itakuwa sawa.
Ah, itakuwa sawa kabisa.
haiwezi kosa
Sasa America unajua nani? Hata tuseme sasa tunaenda America.
Mahali mtu ajua anajua mtu. Si unaweza enda tu vile unakuja Kanairo unakuja tu.
Unajua despite unakuja, huwezi enda tu ati na ukae tu ati sasa uanze kutembea kwa barabara. Lazima ukuwe na nyumba pale ya kula.
Na mtu unajua.
Unajua at least Uganda kuna exactly.
Oh, nitaenda Uganda mnataka.
Unajua Uganda kuna Wakenya huko. Na unaweza ongea na unaweza bahatika upate Mkenya moja ama tubook hoteli huko Uganda. Then unaona hata si expensive. You understand?
Kwenda huko by then pesa kidogo si mingi.
Exactly. Si expensive. So wewe tu promise tu. Achana na hawa wenye wako huku ni kiburi wako nayo, lakini they have nothing.
Hao ni wakora. Hao ni wakora.
Mimi unajua maisha yako naona vizuri. Naona maisha yako ikiwa poa ninasonga. Si ndio?
Wewe you are just an innocent guy.
Haina noma.
Si ndio? Yeah, mi naona maisha yako hapa mbele. By the way, hapa mbele naona ukiwa the big person.
Mimi
Exactly. I can make you to be a big person. Understand? I can make you to be a big person. Na bado naweza kufanya ukue the richest person in the world.
Ukienda huko
inaweza kuwa sawa.
I have connection by the way.
kuja na biashara zako huko.
Niko na connection kama hizi za kidney. Unajua ni connection mzuri.
Kidney, my lungs,
Malungs, ulimi,
Hizo sasa.
my heart.
yeah, heart. Heart pia kuna mali inauzwa kweli.
Ah, iko.
Iko. Haya, okay.
Heart.
Hiyo nimejua leo bana.
Mimi hata mimi nimejua.
Hii ni business.
So heart inauzwa, heart ukitoa ina
Ah, hiyo si sawa. Ah, hiyo si story ya sawa.
Haitasimama.
bado utatuelezea.
Hiyo
Kucha, vidole, mguu.
mguu, body parts.
By then nikuulize. Sasa kama body part, sasa tuseme kitu kama mkono huwa mnauza pesa ngapi?
Nipe na client.
Yeah, depend na client. But the lowest inaweza kuwa ngapi?
The lowest naweza run kitu kama a quarter million hapo. Quarter, si half a quarter.
A quarter million.
Quarter ni 250.
Bas, may get.
Yeah.
Juu hiyo iko chini. Kama lungs hizi ndo zinaweza kuwa a bit high. Juu hizo ndo zinasaidia mtu kusurvive.
So nafikiria lungs ya mtoto si ni ndogo sana. Unadhania lungs ya mtoto inakiwa nayo.
Si kuna mtoto mdogo pia mahali, si ndio? Bas.
Usijali, tunakupikia. Sisi we are a good person. Unajua tumechange.
Unaona hata unapikiwa.
Haina shida.
Tunataka ukule ushibe
We have changed.
Ni hata njaa imeisha.
ndio stress iondoke.
We have changed. Na mimi nimeona we you can change.
Iko sawa.
Kunywa maji bro, usiogope, ongeza maji. Ongeza maji ukunywe.
Ongeza maji, ongeza maji.
Kunywa maji.
Maliza tu, maliza tu.
Kunywa maji yenye hata ugali kikuja.
Iko ready.
Exactly.
Tengeneza tu njia ya ugali kuteremka. Labda ile si jamaa mbaya.
Si jamaa mbaya huyu. Ni watu wanamtakia. Yeye hana ubaya na watu, ni watu wako na ubaya na yeye.
Hii ni business. Unajua biashara kunanga mtu mbaya na mzuri.
Hii ni business.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Biashara itakunanga mtu mbaya na iko tu sawa. Wacha ni relax kidogo.
Unataka kurelax, usijali, jiekele tu. Unaweza jiekelea. Mimi nimekwambia feel at home, feel free. Feel free.
Wekelea tu hapo usikiwe.
Jiekele tu hapo ulale. Feel free. Hapa hivi we got you. Ni mimi na wewe. Sasa mimi lazima nione maisha yako imechange.
Kwa hawa watu wote tumekamata, wewe ndo mzuri zaidi kuwashinda.
Exactly.
Wewe ndo tu tumeprove ni innocent.
Mimi sina ubaya.
Sasa nikuulize by the way. By the way unaitwa nani? Unajua sasa sijajua jina. Mimi najua tu ni DCI. At least unajua hata tukifanya biashara nafaa nijue jina yako ndio usinioshe.
Nijue jina yako. Na usituruke bana.
Siwezi kuosha, utajua tu. Utajua tu, sijali. Hizo zote utajua tu kuna jina ya biashara
Sasa ya biashara ni gani?
na ya ID.
Ya biashara ni gani? Yenye sasa nafaa kujua.
Nitakwambia. Nitakwambia tu.
Ya DCI ni gani? Ya DCI ni ya?
Najua hii, najua ukifika kiwango yenye si mmesema mimi mtu mzuri, mmenipiga lakini mmenisamea, si ndio?
Si tumekusamea. Si tumekusamea. Tumekusamea. Makosa unaweza fanya ni wewe kutushikia kwa roho. Ni wewe kutushikia.
Ah, siwezi. Kushika kwa roho siwe.
Yes.
Mimi niko faithful. Mimi niko faithful. Acha nijiwekele kidogo.
Haina shida. Naweza jiekelea tu.
Nasikia ile maumivu sasa ndio zinapumzika pumzika.
Tunajua, I know, pole, hata tutakutafutilia kadawa ka painkiller hivi.
Painkiller.
Haina shida, jiekele tu.
Kuna kitu ya kuweka kichwa ama
Ah, kitu ya kuweka kichwa naye sahii hapa hatuna.
nijiwekele tu.
Unataka kitu?
Ya kuweka kichwa lakini sahii hatuna, jiekele tu hapo.
Hakuna tuwezi wekelea hapo
Usijali.
Wacha nichill hapa kidogo.
Wewe lala lala, acha si tutulie tulie hapa. Tukikuwekea security. Anafaa alale hivi, alale kama kichwa mzima imeangalia juu. Zima location. Maybe ni maiti wengine.
Ako na bibi. Cheki. Walikuwa wachukue mtoto kwa wedding. Unaona? Unaambiwa, angalia hapa. Haisa, kuna kazi yenyewe imetokea ya haraka haraka. Kuna wedding ambayo inaendelea ambaye kuna mtoto anafaa kuchukuliwa, anafaa kuchukuliwa kwa church juu hii ni jina gani? Kuna mtoto anafaa kuchukuliwa kwa church. Oh, yeye ndiye akauliza kwa church how? Kwa church itakuwa ngumu juu iko na security. Nitamchukua aje? Akaambiwa hapana, security yes iko, lakini ujue watakuwa na deal na wenye wanafunga ndoa. Hiyo siku itakuwa kuna harusi na mtoto wa huyo mama ndiye anafaa achukuliwe. Akamwambia oh, sasa but bora hamtanipeana, mtanipanga na mtanipea deal vizuri. Akamwambia yes, no problem. Alafu nasikia Dr. Baraza alishasafirisha mtoto kwako. Akamwambia yeah, walimsafirisha but alikuwa mgonjwa design hata anaweza kufa anytime. Huyo sidhani kama anaweza toa pesa ya maana, but kuna mwenye alinitext, kuna client alinitext na akaniambia akona anaweza toa 3.2 million kwa huo mtoto juu ya macho zake. Huyo akamwambia oh, so inamaanisha unamaanisha huyo client anataka tu macho pekee. Akamwambia yeah, aliniambia ni macho but anaweza ona kama kuna any part ambaye atatumia before akufe. Akamwambia no problem. Unaona chat zao na Brian?
Fungua hizo chats.
Kuna mtu anaitwa Nico. Nico ndo anaongea naye. Huyu mtu alikuwa anaongea naye anaitwa Nico. Yet?
Nadhani mchache kutushinda. Nadhani yeye ni mchache.
Kuna huyu Nico na kuna huyu Chir. Chir anamuuliza, "Hey, Bazu rada, pesa yangu ulisema aje? Kwani siku hizi mnapiga biashara aje yenye hamtaki kunilipa?" Akamwambia Bazu, we tulia, si nilikwambia nitakupanga ama ukicheza na mimi nitakupeleka 6 feet. Wewe tulia, utapangwa. Akamwambia nimetulia sana but nashindwa mbona ham react since ile day mpaka sahi hamjanilipa na mtoto mlishauza. Akamwambia yeah, yes tuliuza but Pesa haikutokea fiti, so kulikuwa na shida hapo. We just relax, nitakupanga. Oh, this person is talking mpaka ni Ochieng. Unaona?
Ako wapi?
Ndio hii, eh. Unaona venye Ochieng anamwambia? Hi bro, thanks for the good job yenye mlifanya, tulimpata, asanti sana. Akamwambia ni sawa sawa, wewe si unajua mimi huwa nasafisha everything but make sure hujanitaja mahali popote siku kwa hata siku yoyote. Akamwambia ni sawa, but kuna mission nyingine bado nitakuitania. Tunataka baba yake auliwe pia juu ilifaa wauliwe juu inataki juu ilifaa ini juu ilifaa wauliwe wote. Akamwambia babake ni nani? Mimi simjui, maybe mnitumie picha. Akamwambia ni sawa, acha tukutumie picha umuone. Unaona picha ya Clyde ndio hii?
Mhm. Ni Clyde by the way.
Akamwambia ndio huyo, anafaa kuuliwa. Akamuuliza ako wapi? Akamwambia huwa anakaa Nairobi but estate huwa sijui, but namba yake ndio hiyo, unaweza piga na utrace ujue mahali anaishi. Akamwambia ni sawasawa, so hiyo pesa muiweke vizuri. Akamwambia ni sawasawa. Akamwambia na make sure hujanifail. Akamwambia mimi sijai kufail, so unajua vizuri mimi huwa nafanya kazi venye inafaa, so siwezi kukufail, so please make sure. Kwa huu ni nani Ochieng anamwambia so please make sure deal imefanyika before the end of this month. Akamwambia ni sawa, I will do it.
So pia walikuwa na mpango ya Clyde.
Ya kuua huyu. Exactly. Hey, kuna kazi ambayo imetokea ambaye tunafaa kuifanya before this month. Malipo ni ngapi? Wanatoa 300,000 per person. Okay, no problem. Ni siku gani? Tupange tufanye. Mbia sawa, nitawaambia siku ikifika. Ah. So Clyde ndiye alikuwa target. Mtoto wa Clyde ametafutiwa soko lakini bado hajaenda.
Nikwambia hawa watu tunashika mmoja mmoja.
But unajua
Kama uko involved, lazima tukukamate.
But unajua kinanichanganya kiboko. Ule mama alisema mother-in-law ndiye alikuwa involved of all these things. Mbona Yesu hatumpati kwa picture?
Ama tu alikuwa anasema hivyo kumwekelea. 'Cause I'm not getting it.
Hebu ita Clyde. Ita Clyde nimpe story. Ita Clyde aone yeye ndiye alikuwa target. Mwite tumpe message ajisomee. Jesus Christ. Hey, hey. Wow. Siamushi hiyo nyang'au. Acha ilale.
Kaa hapo.
Clyde.
Kuna vitu kadhaa tumeona hapo.
You are the next target kuuliwa. Umeona? You are the next target kuuliwa. That is you.
What else umepata kwa hii simu?
Mtoto wako tumepata kuna client ambaye anatoa 3.2 million ambaye anafaa kutolewa macho, wape mtoto wake.
Those are the information tumepata hapa. Then you mwenye ana plan all this is Ochieng.
Sasa huyu anajua Ochieng.
Ndio hii, ndio hizi message zake na Ochieng.
Message ziko hapo.
Kuna huyo na kuna huyu mtu anaitwa Nico. Nico alikumpea kazi ya kukidnap mtoto kwa wedding.
Ama ni huyu mtoto tumepatana naye?
Sijui, I don't know.
What are these people? Hawa watu wanataka nini? Mimi nimechoka na nimechoka zaidi. Hawa watu wanataka nini?
Hii group ni kubwa sana.
What exactly these people want?
Unakamata au unapata kuna mwingine ako nyuma yake. Then the moment una arrest all
Hawa watu wanataka nini exactly? Wanataka nini? I'm failing to understand. Sasa imefika saa hii tena mtoto wangu anatakikana macho.
Na wewe wametoa 300,000 per each mwenye wanafaa kukuua, wanalipwa 300,000.
Na nani?
Huyu ndiye anapeana deal, Ochieng alimpea kazi. So this is the contract.
Yesu wangu.
God is good. At least zinajireveal mapema. Zinajireveal before zifanyike.
I don't know why I'm passing through this exactly, but
We are hoping by the way mtoi wako atapatikana.
And by the way, is this Ochieng? Huyu Ochieng ni nani?
Hata mimi sijui, lakini si pia yeye tutamkamata tu.
Why Ochieng doing this?
I don't know that person. I can't tell. I have no clue. I have
Hakuna mahali mshaipitana na mtu anaitwa Ochieng in your life. Na mbona
Ama ikuwe Ochieng ni mtu kwa familia yenu, hakuna mtu anaitwa Ochieng?
Ochieng? Because kama is your mom behind this, then this Ochieng must, ni kama unamjua according to our investigation.
Hakuna.
Tumepiga hesabu mimi na Kifoko tukaona kama mamako ndiye ako behind this, in which mamako tumempigia simu unaona anakataa kushika, sasa amezima hadi simu. Kwa hivyo inamaanisha ni kama amejua what is going on.
Wacha nitajaribu kumpeleleza kama atashika simu yangu ndio nijue ni nini. For now I have nothing to say. Sincerely, I'm very tired.
Wewe usimuonyeshe kuna ubaya.
I'm even lacking words.
The moment, the moment you are investigating
I'm lacking words totally. The more this thing is going deeper, the more me naumia. I'm lacking words. Hati nimechoka tu. Kusema ukweli. Guys, nimechoka. Whoever knows this Ochieng, tafadhali produce Ochieng, hii kesi mimi nifunge. I'm tired. Amzidi kuniombea. Nipate mtoto wangu akiwa uhai. Mimi pia Mungu anilinde. I'm now feeling insecure. I'm feeling insecure completely. I would wish to have some protection. You never know what next. You never know what next. But I'm just praying to find my child alive.
Kuna mtu amenini ambaye anafaa kutoa macho. Ametoa 3.2 million kwa mtoto wako. Inamaanisha huyu mtoto wako wapi?
Huyu ndio tu, huyu tu ndiye atatuambia mtoto ako wapi.
Kifoko, what do you think?
Furthermore, huyu jamaa hajaongea. Huyu anafaa achapo kabisa mpaka aongee.
Hii group inaenda ikivurutana hivi. Unapata huyu, unapata kuna mwingine, unapata huyu, unapata kuna mwingine.
I'm even starting to suspect pia my colleagues maybe.
At work. Colleagues wako gani? Wa kazi ama wapi?
Maybe wa kazi, but I'm not sure of. Unajua saa zingine some things happens in life that akili yako lazima itembee.
Kwa kazi kuna mtu mnakuanga na grudge na yeye.
Ifikirie, ifikirie.
Na mshaiko sana kwa kazi.
So then grudge huwezi kuwa nayo. Unajua kuna watu tu wanaweza kuonea tu wivu, being that there's some progress you are making, either back at home, at work, either, you never know and you can't tell. So I wish I could know. I'm still green about this. Totally green.
Wow. Ladies and gentlemen, this is Pastor Show. Wewe tuambie, what do you think, guys? Inaweza kuwa mtoto wako wapi? What do you think? Who could be this Ochieng? Kwani Ochieng ni nani? Na ako wapi? Make sure you have subscribed to this channel and make sure umeshare this video. Sasa, let us meet in a bit. Wow, Kifoko. Mbona wakuue? Mbona picha yako itumwe?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.